Kwa hiyo ninaomba uwe makini sana.
Twamaze gutangura iteraniro ryacu, bisaba kugaba cyane.
Heri halisi, Yesu ni wangu, yeye mchunga, mimi ni wake. Heri ya mimi, yote ni heri. Roho na moyo Yesu,
Haleluya. Mahali unasimama, sikia kumshukuru Bwana asubuhi ya leo. Mwambie Bwana asante kwa neema mapambazuko. Mwambie Bwana asante ibada leo ikuwe yenye faida kwangu. Mwambie Bwana asubuhi ya leo nataka nikuone. Hebu funga maombi yako mbele za Bwana.
Tuza amasengesho yawe.
Bwana, tunakushukuru na kulibariki jina lako. Tunasema asante tena asubuhi ya leo kwa neema na kibali cha kuona asubuhi hii. Ibada ya leo Bwana, tunasema asante Bwana, maana itakwenda kuwa ya faida kwetu Bwana. Njoo achilia utukufu na neema na fadhili zako Bwana, viende vijifunue kwetu Bwana. Ni wewe makimbilio yetu, ndio maana tumekuja kwako asubuhi ya leo. Tumekuja kwako wewe mzee wa siku, ujidhihirishe kama Baba, ujifunue kwetu katika ibada ya leo. Maisha yetu yabadilishwe tena, ushuhuda wetu upate tena level, maisha yetu
Jina la Yesu Kristo. Amen. Basi tutamkaribisha baba
Reka duhe ikaze umuvyeyi wacu kugira ashire iteraniro ryose mu biganza vyagiwe.
kwa kuweka ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Bwana Yesu tunakushukuru. Bwana Yesu tunakubariki. Bwana Yesu tunakuinua. Bwana Yesu tunakutukuza. Wewe ndiye Mungu yule jana, leo hata milele, haubadiliki kamwe. Katika jina la Yesu tunaleta kongamano hili kwenye mikono yako. Sababu kubwa ni kwamba wewe mwenyewe utawale, uende kutuongoza, utawale ibada hii. Sisi ambao tumekuwa tayari tutawaliwe na wewe, wageni wetu pia watawale. Tukihitaji kuona nguvu za Roho Mtakatifu zikifanya kazi na sisi tena hapa, ukijifunua kwenye mkutano wa leo, neema yako itembee nasi katika jina la Yesu Kristo uliye mwamba na mkombozi. Tunakushangilia maana unaweza, katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naimba nyimbo ya wokovu mkitabu ya Kiswahili numero 124. Ujisikie kupiga mikono yako juu ya utukufu wa Mungu. Wenye wanaketi chini, tusimame tuimbe kwa pamoja.
Mwiyumve gukoma amashi kuko uwicaye hasi tuvyaguruke kugira turirimbe twese.
Naona pendo kubwa mno natoka kwa Mwokozi wangu, tele kama maji yatembeayo, yatembeayo baharini, yanitolea tumaini ya kwamba nitatiwa nguvu. Nani wewe hodari tena kwa pendo kubwa la Mwokozi. Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wangu. Ee Mungu wangu nakuomba, nijaze pendo lako tele. Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wangu. Ee Mungu wangu nakuomba, nijaze pendo lako tele. Na pendo hilo kubwa mno kuyaondoa majivuno na kunifunza haki kweli. Uongoze
Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Imana rihabwe icubahiro.
Sisi kwa kukomboa muda wetu,
Kubwo gucungura umwanya wacu,
tutakaribisha kwaya watoto
turaha ikaze korale y'abana.
mara moja kwenye wako waanze kusimama.
Aho bari batangure kunyaruka baza.
Watatushindikiza kwa ibada leo kupitia nyimbo moja.
Baza kudufasha kuririmba indirimbo imwe.
Wamama watafata
Abamama bakurikire
kwa nyimbo zao mbili,
n'indirimbo zabo zibiri,
moja itakuwa mkantiki ya Kirundi
harimo kantike y'ikirundi
na nyingine itakuwa nyingine ya kawaida.
n'iyindi iza kuba isanzwe.
Basi Bwana awahudumie.
Imana ishishikare kubagirira neza.
Nyimbo ya namba 93 kwa kitabu cha Kirundi. Tusimame, mwenye iko na pumzi kwa siku ya leo anapaswa kusimama. Juu pako wenye viko pale hospitali wanashindwa hata kisi watasimama. Tusimame ili kwamba tuimbe. Yesu ndachi
Haleluya.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro.
Amen, amen.
Amena.
Ninaamini kama ulikuwa makini kwenye hizi nyimbo,
Ndizeye yuko nimba watekereje neza kuri izi ndirimbo,
tayari kuna kitu ambacho umeshapokea.
hari ikintu wamaze kwakira.
Haleluya.
Amen.
Kama huko ni kwa sababu kuna Yesu aliyekupa amani.
Nimba uriho nuko hariho Yesu yaguhaye amahoro.
Malgré tant de circonstances,
Naho hari ibintu byinshi ugenda uracamo,
mais kuko solution ya kile kitu.
hari inyishu y'icyo kintu.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Basi tunafika kwenye kipindi chetu
Tugeze muri mwanya mwiza
cha kupokea wageni.
tukwakira abashitsi.
Haleluya.
Amena.
Yawezekana ndio mara yako ya kwanza kuungana nasi Jumapili.
Birashoboka ko ari ubwa mbere uterana natwe ku munsi wa Mungu.
Labda samedi ulikuwa pamoja nasi.
Kumbure kuwa gatandatu wari kumwe natwe,
Labda kwenye mapambazuko ulikuwa pamoja nasi.
kumbure muri burakeye warabanye natwe,
Labda vendredi soir ulikuwa pamoja nasi adoration.
kumbure guhimbaza no gutazira kuwa gatanu wari kumwe natwe,
Lakini leo ni turi ya kwanza.
ariko uno munsi ni ubwa mbere.
Basi unaweza kupunga tu mkono wako juu tukuone.
Urashobora kuduza ikiganza cyawe hejuru.
Haleluya. Wow, naona umoja wa pili.
Turabona umwe, babiri,
Karibu kama na wewe uko, nyosha tu mkono wako.
batatu.
Wow, watatu. Haleluya.
Amen.
Basi nitawasihi tu kidogo,
Ndabinginga gatoya,
mtasimama kwenye huko.
muvyagurukaho muri,
Utasema tu jina
muvuga akazina,
Labda kanisa unaingilia,
Kumbura ishengero winjiramwo, aho ubaye,
kwenye unaishi, na kama Roho atakujalia neema tubaki pamoja, tuambie tu kwamba tutakuwa pamoja.
nimba mwemu turaza kubana byose n'ubuntu bw'Imana.
Yote ni sifa kwa Mungu. Haleluya.
Amena.
Amen, amen.
Amena.
Basi tuanzie hapa, karibu kaka.
Reka dutangure kuri uyu imbere.
Shalom.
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 Je réponds au nom de Marcus
Nitwa Marcus.
et je vis en Ngagara, quartier 1.
Nje mva mu Ngagara mu karitsiye ya mbere.
Je rentre dans l'église de la présence de Dieu
Yinjira mu ishengero rya Presence de Dieu.
et j'ai été invité par le frère Alain.
Ni Alain, frère Alain yamuhaye ikaze.
Anaiko wapi? Onyesha. Wow.
Alain nashira ikiganza hejuru.
Ambassadeur du jour. Haleluya.
Amen.
Asante baba, baki tu hivyo hivyo.
Mumuhagaze.
Karibu mama.
Kaze.
Yesu nashimwe.
Amen.
Amen.
Yesu ashimwe kandi.
Amen.
Amen.
Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo.
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amazina yanje banyita Uwitonze Chancel,
Jina yake Witonze Chancel.
nkaba naje ku munsi w'ejo mvuye i Gihanga,
Nilikuja jana nikitoka Gihanga.
abari ngaho ejo baranzi,
Wenye walikuwa hapa mu maombi wameshanifahamu.
nkaba ninjira mu ishengero rya Lumiere Gihanga,
Naingia katika kanisa la Nuru Gihanga.
hama mwarahezagiwe.
Mmebarikiwa.
Ndi umumama afise umugabo umwe.
Niko mama wa mume mmoja.
Ego, nivyo mw'ishengero rya Lumiere nsanzwe ndi umuririmbyi.
Mkanisa la Nuru niko mwimbaji.
Murakoze.
Asante. Yitwa Kevine.
Naishi Gahahe.
Aba Mugahahe.
Naombea Eglise Katolike. Nsengera muri Eglise Katolike.
Anaombea katika Eglise Catholique.
Elisha niwe yanyambise ngaha.
Elisha niwe yamuhaye ikaze.
Yesu abahezagire.
Yesu awabariki.
Nimefurahia na ingine siku nitarudi.
Haleluya.
Amen.
Kama mbingu zilisema ni furaha kubwa mtu mmoja tu.
Nimba ijuru ryaravuze ngo ni umunezero umuntu umwe gusa, umuntu umwe gusa kwinjira mu bwami bw'Imana ni uguhimbaza.
Mtu tu mmoja kuingia mfalme wa Bwana ni shangwe kubwa. Sasa wewe ushaona mtu mmoja anajipresente, unashindwa kushangilia.
Wewe wabonye umuntu umwe yiseruye unaniwe.
Sikia kushangilia kwa wageni wetu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Basi unyeko karibu ya mgeni, mumkumbatie kwenye kumbato takatifu.
Amen. Umuntu ari hafi y'umushitsi amugumbire, amugumbire ingumbirano y'abera, amubwire ati kaze mu nzu kwa data, wiyumva amahoro, Umwami ari ngaha, ni Imana duhamagara, ni Imana itwara imitwaro yacu, ni Imana itugumbira byose bitubabaza.
Mwambie karibu ndani ya nyumba ya Bwana, ujisikie huru. Bwana yuko hapa, ni Mungu wa kuitwa na kuitika, ni Mungu anayebeba mizigo yetu, ni Mungu anayetuchulia yale yote anayetuelemea. Haleluya. Amen, amen.
Amen.
Acha nikuibie kasiri kadogo.
Reka ndakwibira akabanga gato.
Haleluya.
Amen.
Daudi alikuwa mfalme.
Dawidi yari umwami.
Mwingine lugha alikuwa tajiri wa kila kitu.
Mu rundi rurimi yari umutunzi w'ibintu byose.
Amen.
Amena.
Mwingine lugha
Mu rundi rurimi kandi
alikuya mudunia agano shakwa yule ya kichwa chake.
yaje mu isi isezerano ryamaze kuba hejuru y'umutwe wiwe.
Lakini kitu kinanishangaza, akanambia hivi, ase nilifurahia siku aliambiaga niingie nyumba ya Bwana.
Ariko ikintu kintangaza, aca arambwira ati nanezerewe umunsi bambwiye ngo nje mu nzu kwa data.
Maanake alikuwa na utajiri na kukuaga na furaha.
Yari afise ubutunzi ariko nta munezero yari afise.
Mesiku alisogea katika hema la Bwana,
Ariko umunsi
Akaona furaha alikuwa hajawahi. Haleluya. Jishangilie basi wewe mwenyewe uliingia katika hema la Bwana siku ya leo. Yeah. Basi kwa kukomboa muda tunaingia kwenye kipindi cha matangazo.
twinjira mu wundi mwanya w'ibirangwa.
Tutamkaribisha mhusika wa matangazo akisogea.
Turahaye ikaze uraba ivy'ibirangwa.
Amen.
Amena.
Ili tujue jinsi kanisa itatuongoza katika wiki.
Kugira tumenye ingene ishengero rizoturongora.
Basi shangilia kwa makofi mikono yako na kumpokea.
Komera Imana amashyi menshi.
Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana. Lundi mpaka vendredi. Lundi mpaka vendredi tutakuwa na mapambazuko.
Zugo
Kuwa mbere gushika kwa gatanu turafise burakeye
saa 12 ya asubuhi
isaha 12 z'igitondo
mpaka saa 12 na dakika 45.
kugeza isaha 12:45.
Mardi apata kuwa maombi ya wamama,
Kuwa kabiri nta masengesho y'abakenyezi yazohaba,
apata kuwa na ibada ya wamama.
kandi nta koraniro ry'abakenyezi rizohaba.
Tutakuwa kushindikiza na mama yetu Mama Persile, alikosa bwana ya mme wake,
Tuzoba twagiye guherekeza mama Pesile
alikosa mwana ya mkubwa wake,
yabuze muramu we,
na itakuwa ni kumorgue Kurwa Kareti.
azoba ari kuri Rwakarede.
Tutakuwa pale na saa 1.
Tuzoba turi ngaho isaha imwe,
Tutakuwa Kurwa Kareti saa 1.
tuzoba turi kuri Rwakarede isaha imwe.
Na kama unaona utafika kumorgue, tutaishia hapa kukanisa kwa Wengero ili twende kumshindikiza.
Namba ubona yuko utoshika kuri Rwakarede, uraza ngaho kwa Buyengero kugira tumuherekeze.
Na kusi usishindi tuje kwenda kumuunga mkono mama yetu Mama Persile.
Turakwinginze ntuzusibe tumufate ukuboko umumama wacu.
Tutakuwa hapa kuna ni Kurwa Kareti ni saa 1, nikiwaza hapa kwa Wengero ku kanisa itakuwa saa 2.
Kuri Rwakarede ni isaha imwe, mugabo ngaha kwa Buyengero ni isaha 2.
Mardi patakuwa maombi ya wamama
Kuwa kabiri nta masengesho y'abakenyezi ahari, kandi nta koraniro ry'abakenyezi rizoba,
na patakuwa ibada ya wamama, ili sisi sote tukutanane kwenda kumsaidia mama yetu Mama Persile.
kubera twese tuve mu kumufata mu mugongo umumama nkatwe.
Vendredi patakuwa louange na adoration
Kuwa gatanu hariho gutazira no guhimbaza isaha 11 z'umugoroba kugeza isaha 12:30 z'umugoroba.
saa 11 ya jioni mpaka saa 12 na nusu ya jioni. Samedi pako maombi ya kanisa
Kuwa gatandatu turafise amasengesho ngaha
saa 2 ya usubuhi mpaka saa 4 ya usubuhi tunakuwa tumemaliza.
isaha 2 zikwiye kugeza isaha 4 tukaba turangije.
Na dimanche tunaanza na Sunday school
Kwa Mungu dutangura n'abana batoya isaha 12:30 kugeza isaha 2.
saa 12 na nusu mpaka saa 2. Saa 2 na dakika 25 tunakuwa hapo watumishi wote, wazee wa kanisa, wa protokoli wote na waimbaji
Isaha 2:25 tukaba turi ngaha, abaririmbyi, abahagarikizi n'abatama bose b'ishengero mu masengesho yo kwibohoza kugeza isaha 3.
mpaka saa 3. Saa 3 na dakika 15 ibada yetu ya dimanche inakuwa imeanza.
Isaha 3:15 ikoraniro ryacu rikaca ritangura.
Na tarehe 19 siku ya Inga inakuja,
Itariki 19 kwa Munguza
tutakuwa na seminari kwa wafie wote.
tuzoba dufise ikoraniro ry'urwaruka ngaha.
Tutaanza saa 9 kamili mpaka saa 11 kuanzia kwa miaka 15.
Tuzotangura isaha 9 zuzuye kugeza isaha 11, duhereye ku myaka 15.
Wafie wote tunaalikwa tarehe 19, itakuwa ni dimanche,
Inkumi zose muratumiwe, itariki 19 azoba ari kwa Mungu.
na kila fie ajikaze ainvite hata fie umoja.
Kila nkumi isabwe gutumira iyindi nkumi nkawe.
Ukikosa upate umoja,
Ubuze uronke n'umwe,
ukipata kuzidi umoja uinvite.
uronse n'urengeye umwe utumire.
Na invitation zilishakuwa tayari, mwatahitaji invitation atafika kwa Toi atampatia ile invite.
N'urupapuro rw'ubutumire rwamaze kuboneka, niwarukenera ushike kwa Toyi araruguha.
Na hiyo siku tarehe 19 dimanche, mwafie
Kuri uyo munsi wa Mungu itariki 19 abazohagarikira
mwatashimamia atakuwa ni dada yetu Antoinette,
Antoinette niwe azohagarikira kuri uyo munsi.
na mhubiri wetu atakuwa baba yetu Sopo Filipo Pastor.
Uzobaha ubutumwa nawe ni mutama wacu Pastor Sopo.
Wende uinvite wengine.
Genda mutumire abandi.
Na we mama uko na wajirani wafie, unaweza kuwapatia injili ili wakakuja hiyo siku kusikia neno.
Nawe umumama ufise inkumi zikwegereye wozitumira zikaza kuri uyo munsi.
Protokole ya dimanche,
Abazohagarikira uyo munsi kwa Mungu: Clement, Feza, Eme
Clement, Feza, Eme na Toi ndio watatumika dimanche tarehe 19.
na Toyi nibo bazokora itariki 19.
Wenye watafanya uswafi kwa Iinga
Abazokora isuku muri iyi ndwi
leo dimanche, wenye watafanya uswafi
uyu munsi kwa Mungu, abakora isuku Eugenie Sopo na Clementine na Adolo na Anto, Gael na Ornella,
Eugenie Sopo, Clementine, Adolo, Anto, Gael, Ornella,
Feza ndio watafanya uswafi leo nyuma ya ibada.
Na Feza nibo bakora isuku uyu munsi
Wenye watafanya uswafi mercredi,
Abazokora isuku kuwa gatatu, Mama Kara, Mama Nyao, Mama w'umurongozi na Mama Salima na Mama Nyasa.
Mama Kala, Mama Nyao, Mama Kiongozi, Mama Salima na Mama Nyasa. Wenye watafanya uswafi samedi,
Abazokora isuku kuwa gatandatu, Shanga na Mama Neema na Mama Manase na Butoyi na Bukuru, abo nibo bazokora isuku kuwa gatandatu.
Shanga, Mama Nema, Mama Manase, Butoi na Bukuru ndio watafanya uswafi siku ya posho. Na leo nyuma ya ibada pako penye tutaenda wamama wote.
Uyu munsi nyuma y'ikoraniro hari ahantu tugenda abakenyezi bose.
Mama yetu Mama Filipo alipoteza mtoto wa mkubwa wake.
Uyu Mama Filipo yatakaje umwana wa mwene wabo.
Kiwaza wenye walikuwa kuja kumaombi wanamfahamia huo mtoto.
Ndibaza baza ku masengesho baramuzi uyo mwana.
Kilio kilikuya Kongo, akasikia Kongo.
Ikigandaro cyabereye muri Kongo, bahambira muri Kongo.
Lakini mama wa mtoto iko huko, aishavuka iko huko.
Mugabo nyina w'uyo mwana yamaze gushika ngaha mu Burundi.
Na iko hapa Gatunguru hapa juu ya piscine kule tunaendaka kubatizia.
Ari ngaha mu mirango mu Gatunguru haruguru y'aho tubatiriza.
Na inaomba kila mama wote tukimaliza nyuma ya ibada tufike hapo.
Birasabwa umukenyezi wese ko inyuma y'ikoraniro woshikayo.
Ni matangazo yanatoka kwa Papa Pasteur ndio atutangazia kuanzia jana.
Ikirangwa kivuye ku mwungere yatubwiye kuva ejo.
Wenye watatuongoza ni kamati ya wamama.
Abaturongora ni umugwi utwara abakenyezi.
We mama uko hapa usitoki ukose kushirikiana na wenzako.
Wa mumama ntusohoke ubure kudafatanya n'abandi bakenyezi.
Mje tushirikiane tufike kuomboleza kwenye kilio hicho.
Muze dufatanye tugende kumutera intege uwabuze.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire cyane.
Na kuhusu masomo yenye tuko tunasoma ya public, tunaita Papa Gabi atujulishe gisi tutakavyotembea huu mwezi. Karibu Papa Gabi.
Ivyerekeye amashuri turiko turiga, reka dutumire Mutama Gabi atubwire ingene bimeze. Kaze.
Asante.
Tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Turabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
Ndiyo, nasimama kwa niaba ya baba mchungaji
Mpagaze hano kubwo nyishu y'umwungere
kuhusu masomo ambayo ameanzisha,
ku vyerekeye ishure yatanguje, ishure ry'abakozi.
masomo ya watumishi. Na tayari tumefanya miezi 5 tuko tunasoma tokea mwezi wa 11 hadi mwezi wa 4 ambao tulio ndani.
Tumaze kumara amezi 5 turiko turiga, guhera mu kwezi kw'11 gushika mu kwezi kwa kane turimwo.
Na ilikuwa mwito kwa watumishi wote,
Wari umuhamagaro ku bakozi bose,
wote mwenye anafanya huduma kanisani,
uwo wese akora igikorwa mu ishengero, guhera ku ba protocole gushika ku batama b'ishengero, guca ku baririmbyi
kuanzia kwa shemasi mpaka kwa wazee wa kanisa, kupita kwa waimbaji na wenye kutumika kanisani kwa kukoropa.
n'abakoropa no mu ishengero.
Sasa kwa hiyo hatua miezi 5
Rero intambwe y'amezi 5
ilikuwa tu kama ni kuangalia utiifu,
kwari ukuraba ukumvira,
na kriteria moja ambayo ilisababisha kutembea nayo
nico twaravye kugira dushobore kugenderako,
ilikuwa tu kuangalia ni nani anayetii na nani asiyetii.
ninde yumvira ninde atumvira.
Kwa hiyo ikasababisha kufuatilia tu presence
Kubw'ivyo bica bituma kuraba gusa ingene bagiye baritaba,
wote wenye walishiriki mafundisho kufikia 75% ya presence
abagiye baritaba gushika ku bice 57%
wameingia mdarasa ya pili na kuendelea,
bagiye mu ishuri rigira kabiri ry'inyigisho.
na wote ambao wako chini
Abari munsi y'ivyo bice
wanabaki msomo la kwanza
baca baguma mu ishuri rya mbere,
na wanarudilia mafundisho ambayo ilikuwa imefundishwa.
baca basubiramwo inyigisho zariko zirigishwa.
Na kwa kuwa wachache tu walionekana kutii zaidi,
Kubera yuko bakenya cyane aribo babonetse bari bane canke batanu,
walikuwa kama ni watu 4 ama 5, tukashuka ku 65%, wakaonekana wengine 4.
baca bamanuka ku bice 65, haca haboneka abandi bane.
Inamaanisha hatutii.
Bica bisigura ntabwo twumvira.
Sasa kwa hiyo tunaacha kutembea na watumishi watiifu.
Kubw'ivyo dushaka kugendana n'abakozi bumvira.
Kuanzia mwezi wa 4 na kuendelea, wote ambaye ni mtumishi na hatashindwa kuonekana kwenye mafundisho,
Guhera muri uku kwezi kwa kane kubandanya, uwo wese ari umukozi azonanirwa kuboneka muri izo nyigisho,
akifanya siku 4 aonekane,
amaze kugira ibisibo bine ataboneka,
na kwenye huduma anavutwa.
no mu gikorwa
Maana tunataka kutembea na watu ambao wanatii na wanamheshimu mchungaji.
Dushaka kugendana n'abantu bumvira kandi bubaha umwungere.
Amen.
Amen.
Nasema kutii ni bora kuliko dhabihu.
Kumvira ni vyiza gusumba ibimazi.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Tunafika kwenye kipindi cha mabarikio.
Tugeze mu wundi mwanya mwiza wo guhezagirwa.
Basi kipindi hiki tunamkaribisha baba mchungaji
Iki gice turahaye ikaze mwungere kugira ngo akore ico gikorwa.
ili afanye huduma hii. Karibu baba.
Kaze mwungere.
Sema tena Bwana Yesu asifiwe.
Maze kandi Umwami Yesu ahimbazwe.
Tunawasalimu katika jina la Yesu.
Turabaramukije mu izina rya Yesu.
Tunashukuru kupata hii nafasi
Turashimiye kuronka kano karyo
ya kusema tena mbele yenu,
yo guhagarara kandi imbere zanyu.
na tunakuwa hapa kutaka kubariki mtoto,
Kandi turi hano kubwo guhezagira umwana,
lakini kabla hatujabariki mtoto,
ariko tutarahezagira umwana,
tutaalika wazazi wa mtoto pamoja na mtoto,
turatumira abavyeyi b'umwana hamwe n'umwana,
watasogea hapa mbele
baregera hano imbere
ili tufanye kazi ambayo inahusika leo.
ubwo kugira ngo dukore uwo murimo tutegerezwa gukora uno munsi.
Karibu kwa wazazi wa mtoto.
Kaze ku bavyeyi b'umwana.
Tutaalika ndugu Kile pamoja na mke wake.
Turaha kaze mwene data agiye hamwe n'umufasha wiwe.
Wanaweza piga makofi mazuri kwa ajili ya hao vijana.
Bakoma amashi meza kwa runo rwaruka.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Kusoma kitabu cha Isaya
Turasoma mu gitabo cya Yesaya
ile sura yake ya 10 na sura yake ya kwanza.
ibice byaho vya mbere.
Tafadhali mnisikie, hakuna matala.
Gerageze kumwumva ko nta muyaga nkuba uhari.
Isaya sura yake ya kwanza
Yesaya igice cya mbere
mstari wake ule wa 18.
urya murongo wa 18.
Tutasoma ule mstari.
Turasoma urya murongo.
Karibu kwa wale wanaosoma.
Isaya 1:18 yake neno la Bwana linasema hivi: haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi
Inasema, njoo tusemezane, asema Bwana,
Nubwo umwami
zenu zijapokuwa nyekundu sana,
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
ati ibyaha byanyu bigatukura cyane
zitakuwa nyeupe kama theluji,
kama theluji,
zizokwera.
zijapokuwa nyekundu kama damu,
ndiyo.
zitakuwa kama sufu. Amen.
Amen. Endelea.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Amen.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Amen.
Amen. Mnaweza kumsaidia kwanza mama huyu mtoto kidogo.
Mwashobora kumufasha umwana gatoya.
Tunataka kusema kidogo kuhusu hawa vijana wetu wawili.
Tugomba kuvuga ikintu ku bwa runo rwaruka rwacu uko ari babiri.
Walikuwa wameenda mbali na Mungu,
Bari bagiye kure n'Imana,
wakafanya yasiyompendeza Mungu,
bakora ibidahimbara Imana,
wakafanya yasiyopendeza jamii,
bakora ibidahimbara umuryango,
na wakakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu.
bagenda ubutandukanye n'ubugombe bw'Imana.
Lakini baadaye walirudi kwa Mungu,
Ariko mu nyuma baragarutse ku Mana,
wakatengeneza kwa Mungu.
baritunganya.
Haleluya. Haikutosha kile alienda kuona wazazi wa mke wake,
Ntivyahereye aho gire vyabaye ngombwa ko aja kuraba abavyeyi b'umugore wiwe.
na wazazi kuna yale walimwambia afanye,
Kandi abavyeyi hari ivyo bamubwiye ategerezwa gukora,
na sasa aliyafanya.
none yarabikoze.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahimbazwe.
Na kwa sababu ya hiyo familia ziliomba kwamba wawekwe huru,
Kandi kubw'ivyo umuryango wasabye ko bashirwa ku mugaragaro,
kwa sababu kuna kitu pia Mungu aliweka ndani yao, na wana kiu ya kumtumikia Mungu, lakini kulikuwa sheria ilikuwa inawekwa kuwatenga.
kuko hari icyo Imana yashize muri bo, kandi bafite inyota yo gukorera Imana. Ariko hari itegeko ryari ryashyizweho kubwo kwanga.
Sasa tumewaleta mbele yenu kwa Kwa sababu ya makosa na dhambi walikuwa wameifanya.
Rero twabazanye imbere yanyu Kubw'amakosa n'icyaha bari bakoze.
Ndio maana Biblia inasema hata dhambi zetu zingelikuwa nyekundu
Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ati nubwo ibyaha byacu byari gutukura nk'amaraso,
kama damu, tazifanya nyeupe kama vile maji.
bizobigera byere nka kurya kw'amazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Kuanguka sio kosa.
Ati kugwa ntabwo ari ikosa,
Kosa ni kubakia mzambi.
ikosa ni ukuguma mu cyaha.
Sababu inasema mwenye haki mara saba anaanguka
Kuko Bibiliya ivuga ati wera agwa inshuro ndwi kandi inshuro ndwi nazo agahaguruka.
na mara saba tena anasimama. Yesu siku moja wanafunzi wakamuuliza,
Yesu umunsi umwe abigishwa be baramubaza
Bwana, mtu akimkosea mwingine mara ngapi kwa siku anaweza kusamehewa?
ati ni kangahe umuntu ashobora gukoshereza uwundi ku munsi ashobora kubabarirwa?
Wakasema, je, akimkosea mara saba
Agati mbere yamukoshereza inshuro ndwi arashobora kubabarirwa?
anaweza kusamehewa? Yesu akawajibu akasema, haiko mara saba tu, ni saba mara 70.
Yesu aravuga ati ntabwo ari inshuro ndwi gusa, ati ni ndwi inshuro 70.
Ni kusema nini?
Ni ukuvuga iki?
Macho ya mwanadamu haiwezekani, lakini kwa macho ya Bwana inawezekana.
Ati mu maso y'umwana w'umuntu ntibishoboka, ariko mu maso y'Imana birashoboka.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahimbazwe.
Nilitaka kusema hivi kanisa,
Nagomba kuvuga gutya shengero, tigira ari imbere yanyu,
Gile yuko mbele yenu. Je, mnakubali Gile asamehewe?
ati mbe muremeye ko gira ababarirwa?
Tunauliza kanisa, unahitaji au wasamehewe?
Turabajije ishengero, mbe murifuza ko abantu bababarirwa?
Kama unakubali, tia mkono wako juu.
Nimba wemeye shira ikiganza cyawe hejuru.
Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire cyane.
Nikusema kila hukumu iliyokuwa juu yao
Ni ukuvuga ati buri rubanza rwose rwari kuri bo
tutafanya maombi ya kuiondoa,
turagira amasengesho yo kuyikuraho
ile hukumu iondoke juu yao, wajisikie kuwa na amani, wamtumikie Mungu.
kugira ngo urubanza rubaveko, biyumve ko bafise amahoro, bakorera Imana.
Ninachoomba Gile ni hiki, hautabaki na huyu mwanamke hivyo, uende umpeleke kwa serikali.
Icyo nsabagire ni iki: ntuzogumana n'umukobwa uko, ugende umutware hariya muri leta, uvuye hariya muri leta umutware umuzane hano mu ishengero,
Ukitoa kwa serikali, mlete pia hapa kanisani, itakuwa utukufu kwa Mungu.
bizoba ari icubahiro ku Mana.
Inawezekana hiyo maneno nasema sawa. Asante. Nitakuambia kanisa, Gile ni mtoto wa kanisa hili,
Agomba kubabwira ishengero, gire n'umwana wa rino shengero,
sisi ndio wazazi wake wa kiroho na wa kimwili.
twebwe nitwe bavyeyi biwe, ati mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'impwemu.
Amena. Watageuka kwenye madhabahu.
Barahindukirira igicaniro.
Nitasihi watumishi wa Mungu mtasimama
Ndinginga abakozi b'Imana muravyaguruka
ili tuombe rehema kwa ajili ya hawa na kuondoa kila sheria iliyofuata maisha yao.
kugira ngo dusabe imbabazi ku bwabo no gukuraho buri tegeko ryose ryakurikiranye ubuzima bwabo.
Mtasogea huku mbele, watumishi wa Mungu,
Abakozi b'Imana muregera hano imbere, kaze,
karibu. Mtapiga magoti yenu chini.
murafukama.
Baba, kweli nina makosa, moyo wa udhaifu, mimi mwenye dhambi nikawa wapi kwako. Ona karibu ya Baba mchungaji anasogea huku mbele.
Fasha umwungere aregera hano imbere.
Utakari hata kufa kwa unioshe, unioshe katika damu nipate kuwa safi. Imba safi, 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 oh, safi, safi, safi kweli. Unioshe, unioshe katika damu nipate kuwa safi. Karibu kwa maombi watumishi wa Mungu, kuomba rehema kwa ajili ya hawa na kuhitaji baraka juu yao tena za ufalme.
Kaze amasengesho abakozi b'Imana, sabe imbabazi ku bwabo, kwinjira kandi imigisha hejuru yabo ngo bakurikirane.
Bwana Yesu tunakushukuru. Bwana Yesu tunakubariki. Bwana Yesu tunasema asante na shukurani kubwa kwa neema yako.
Ambaye imekupendeza kwamba ndugu Gile pamoja na mke wake warudie mbele ya macho yako. Wamerudi kama mwana mpotevu alivyorudia kwako. Alipokuwa akihangaika akasema, nitarudi kwa baba yangu na nitakuja ili niwe hata mtumishi. Biblia inasema waliporudi, Bwana uliwatakasa, uliwavika mavazi, ukarejesha tena mkufu. Bwana, mkufu ulitangaza agano na mavazi ilitangaza matendo mema na maji ilitangaza tena utakatifu. Ninachotaka ni kwamba uende kutakasa maisha yao kuanzia leo. Maneno ya laana iliyowafuata uende kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, neema yako isimame, itembee pamoja na maisha ya kile, uwasaidie na kuwakubali. Roho Mtakatifu uwe pamoja na wao, mbingu ziwashiriki kwa jambo lolote watakalofanya katika jina la Yesu. Jina zao zifutwe kwenye kitabu cha hukumu na ziandikwe tena kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu, kwa sababu inasema nyuma ya msamaha hakuna hukumu tena na hakuna adhabu ya kifo kwa walio ndani ya Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa kuwakubali, nasi kama kanisa tunawakubali na kuwapokea kwa makofi na vigelegele. Chapa vigelegele, chapa vigelegele vikubwa kwa ajili ya hawa. Washangiliwe kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahimbazwe.
Ninajua kesho utaniletea mwanamke mwingine.
Ndazi ko ejo utazozanira undi mugore.
Ha? Hapo unamaliza. Sema kwanza hapa.
Ushamaliza baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Siku naona kile na mwingine namuuliza kile wewe ni nani?
Umunsi wabonyegere n'uwundi uzoca umubaza ati uwo nawe ninde?
Amen.
Amen.
Leta ule mtoto.
Zana uwo mwana.
Mtoto hakuwa kizambi na hata kwa zambi.
Umwana ntarugira icyaha kandi ntazigera aba icyaha.
Amen. Zambi ni tendo ambalo lilifanya,
Icyaha ni igikorwa wakoze,
wala mimba ya kwaka zambi.
cyangwa imbanyi ntiraba icyaha.
Mimba ni baraka, lakini zambi ni usharati wa mtu anafanyaka.
Imbanyi n'umugisha, ariko icyaha n'ubusambanyi umuntu akora.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huyu mtoto tunataka kumbariki.
Niyo mpamvu uno mwana tugomba kumuhezagira.
Jina yake Bahati Light Gilene. Mama Gilene, nipatie mtoto. Maana unaona jina lako si kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bahati ni jina la mamake na Gilene.
Izina rya Bahati ni izina rya se wa Gire.
Amemzaa huyu mtoto baada ya kupoteza mama yake mzazi.
Yibarutse uno mwana nyuma yo gutakaza nyina w'umubyara.
Ikampendeza kwamba ampatie jina la mama.
Biba byiza ko amuha izina ry'umubyeyi.
Haleluya. Ili lingine la pili jo. Light manake mwangaza.
Light bisobanura umuco.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mwangaza.
Umuco.
Ni kusema huyu anataka kuangazia maisha ya Gile.
Ubu yaje kumurikira ubuzima bwa Gire.
Haleluya. Nataka ataangazia ulimwengu kwa jina la Yesu.
Ngomba azamurikira ubuzima bwe mu izina rya Yesu.
Ataangazia jamaa ya Gile kwa jina la Yesu.
Umuryango wa Gire mu izina rya Yesu.
Ataangazia walio kwenye giza kwa jina la Yesu.
Abari mu mwijima mu izina rya Yesu.
Amena. Mungu awabariki.
Imana ibaheze.
Tia mkono wako juu tumuombe.
Ikiganza cyawe hejuru tumusengere.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa matendo makuu. Ninainua mtoto huyu Bahati katika jina la Yesu. Bwana, imekupendeza ya kwamba uwape mtoto huyu kama zawadi katika jina la Yesu. Biblia inasema kwa kitabu cha Yeremia ya kwamba walipozaliwa hawakuoshwa maji wala vitovu havikukatwa. Bwana, huyu tumemleta kwenye madhabahu ya nguvu ya Amina, kwenye madhabahu ya kanisa la MGN, Chini ya maono ya Baba Apostle Dauda, kama mchungaji na kiongozi na mwangalizi wa kanisa hili kwenye Afrika ya Kati, nimemuinua huyu mtoto katika jina la Yesu, ili mbingu zimwangalie, kwa sababu Biblia inasema tuwalete watoto wadogo kwako, wala mtu asiwazuie, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Haleluya! Ninachotangaza ni kwamba kuanzia leo huyu mtoto akumbatiwe na wewe katika jina la Yesu, maana Biblia inasema kilicho katika mikono yako hakuna uwezo kukipokonya Bwana. Hawe mchawi au ufumu ushirikina, hautakuwa na uwezo juu ya huyu mtoto. Tunamtenganisha na roho za kwa baba yake, roho za kuhangaika, kukatika mapema, kupoteza akili, katika jina la Yesu. Huyu atakuwa bahati kwenye maisha ya hawa vijana wawili, ataonekana kama bahati kwa maisha yao katika jina la Yesu. Hatakuwa laana, hatakuwa nuksi, hatakuwa kilio wala machozi kwa maisha yao. Atakuwa mwangaza, ataangaza Bwana mahali popote watapita pakiwa giza. Yesu utaangaza pamoja na light ataangaza pia, katika jina la Yesu. Tunambariki Bwana, tunamtenganisha na magonjwa, tunambariki Bwana awe furaha kwenye nyumba ya baba yake na mama yake. Mtoto huyu Bwana akomae kimo na akili, awe na akili timamu katika jina la Yesu. Ashibe miaka, asiwe malaya wala kahaba, awe mtumishi wako. Siku moja huyu amketishe kile katikati ya watu katika jina la Yesu. Siku moja huyu ampe kile maneno ya kusema ya heshima katika jina la Yesu. Utayafanya Bwana, atakuwa mtumishi wako, atakutumikia katika roho na kweli katika jina la Yesu. Wakati mifupa yetu itachoka, hao watasimama na injili ya kweli katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu mtawale, umwongoze siku zote za maisha yake kwa jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nasimama hapa kumshukuru Mungu
Nanje mpagaze hano nshimira Imana
kwa maana amenisaidia.
kuko yaramfashije.
Walisema kama nitazaa kwa césarienne,
Baravuze ko nzobyara mbanje kubagwa,
lakini Mungu alitenda, nikazaa kwa salama.
ariko Imana yarabikoze nibaruka amahoro.
Nashukuru Mungu sana kwa hilo.
Ndashimiye Imana cyane ku bw'ivyo,
Pia nashukuru Papa Pastor aliniombea sana.
kandi ndashimiye cyane umwungere yaransengeye rwose,
Pia waombaji wa hapa, Mungu awabariki.
n'abasenzi ba hano Imana ibahezagire ko mwaransengera cyane.
Sina la zaidi la kusema, bali Mungu awabariki.
Ntacyo mfise kirengeye cyo kuvuga, ariko Imana ibahezagire.
Haleluya.
Amen.
Basi tunaingia kwenye kipindi
Tugeze mu wundi mwanya mwiza wo gutangira Imana amashikanwa.
cha kumtolea Mungu sadaka. Tukaribisha wanajeshi wa MGN waje haraka.
Turaha ikaze ingabo za MGN zize zihuta.
Labda kwa wageni mnaona tuko na maenvelope.
Abashitsi nimwabona dufise ama envelope,
Hizi envelope ziko na kazi moja,
izi envelope zifise akazi kamwe,
ni ajili ya mchango ya wewe mwenyewe unavyojisikia.
ni kubw'intererano yewe uvyiyumvamwo.
Na kazi hiyo
N'ico gikorwa
ni mpango wa kuangalia jinsi ya kuuzia kanisa kiwanja.
ni integuro yo kugira turabe ingene twagura ishengero ikibanza.
Kila siku mpangaye wagi na makao.
Igihe cyose uwupanze ntagira ubwicaro,
Ndio maana kule yako mbili tu kidogo,
nico gituma muri arya make y'iwawe ufise
Mungu Atafanya jambo.
Imana izokora igikorwa.
Basi karibu MGN kwa nyimbo zetu.
Kaze MGN mu ndirimbo zanyu.
Napaka wakosa adabu.
Mundeke mvuge ngo abantu bo ku karago ni abantu batagira
Utagira indero. Tulielewa nasemea nini hivyo?
Batahuye igituma ndabivugiye uko.
Nishaanza chemuka hapa.
Natanguye
Huku nako wananibana. Haiko muda wa nyimbo. Haleluya. Juu nishasikia miguu inaanza bebewa. Nishasikia roho inataka iingie.
nshaka kukurira.
Nikiangalia huku roho yangu kwenye iko inafaa hivi.
Ndavye hariya umutima rero
Nuko nyene ndio hivyo tena. Haleluya. Vya Mungu vinakuwa vya bien kila siku.
Imana biguma biryoshe, bikura umubabaro.
Vinatoaga stress. Haleluya.
Amen.
Basi tamkaribisha mzee Gabriel.
Reka duhe ikaze Mutama, Mutama Gabriel
Gabriel ataombea sadaka
aze gusengera amashikanwa inyuma yiwe.
nyuma yake. Baba mchungaji ataombea envelope, ataombea kuhusu louange ya adoration,
Papa Mwungere aca kuza gusengera ama envelope, aca asengera louange na adoration,
pia kuhusu orateur du jour.
hama aca asengera nyene n'umuvugabutumwa w'uyu munsi.
Karibu baba.
Kaze mu
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa maana uko mwema tena mwaminifu. Asante maana neno lako linasema tusije mikono mitupu nyumbani patakatifu pako, na ni hivyo ndivyo watu wako wameona vema wanyooshe mikono yao kwenye vitunga vya sadaka ili wakurudishie yale ambayo uliwabariki muda wa wiki yote nzima. Kwa hiyo Bwana, acha uende kukubali sadaka yao ikupendeze asubuhi ya leo, kama utakapokubali sadaka ya wengine na ya MGN pia Burundi ikubalike na wewe asubuhi ya leo. Kwa hiyo kila yoyote yule ambaye amefanyikiwa kukunyoshea mkono na kutoa, uende Bwana kuzidisha ghala zake, ubariki kazi ya mikono yake, ili Bwana kesho tena apate yale ya kukutolea. Na kuna wengine ambao walikuwa na moyo lakini wakaonekana kupungukiwa siku ya leo. Kwa hiyo Kristo, usingewapungukia neema yako pia, ili nao wafanyikiwe na wakutolee pia. Kuna wengine pia ambao walikuwa na ya kukutolea lakini wakakutaniwa na moyo mgumu. Uende Bwana kuwarejeshea moyo wa kukuheshimu kwa mali zao, maana yote tunayopata inatoka kwako na ni lazima tukuheshimu katika yale unayotubariki Kristo. Mahali ambapo sadaka hiyo itawekwa na kazi ambayo itafanya hekaluni mwako, ache barikiwe na wewe, na tunaomba hivyo ni kupitia jina la mwana wa Yesu, Yesu Kristo aliye Bwana Mkombozi, tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Reka tuduze ibasha zacu mu maboko
Tupandishe bahasha zetu mikononi, tuombe.
tuje gusenga. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya sadaka hii tumeinua kwako. Ni changizo ya kuuzia nafasi hii kulingana na msukumo wa Roho ulivyotupeleka. Hivi ndivyo Roho alivyotuongoza tufanye, Bwana. Asante kwa sababu itakuwa hivyo. Utabariki mikono iliyokunyoshea sadaka hii, na kazi pia itafanya ibarikiwe na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea vipindi vingine viko mbele, kama kipindi cha sifa na maabudu, kipindi cha neno, vitawaliwe na wewe. Roho Mtakatifu mwenyewe tuhudumie siku ya leo, sasa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Ibiganza vyiwe.
Aabudu Mungu pamoja na miguu yake,
Ahimbaze Imana hamwe n'amaguru yiwe.
aabudu Mungu pamoja na kinywa yake.
Ahimbaze Imana hamwe n'akanwa kiwe.
Nilizania kusema ukiuza pikipiki ndio hautafanya accident,
Nibajije ko kugura ipikipiki ariyo utazokora isanganya,
lakini ukiwa na pikipiki unafanya accident, usiwe nayo unafanya accident.
ariko iyo ufise ipikipiki urakora isanganya, waba utayifise ukagira isanganya.
Ndio maana ningependelea upate mimi na wewe kushuka mbele ya uso wa Bwana,
Niyo mpamvu nari kwishima jewe nawe duce bugufi munsi y'inyonga y'Imana, tubwire Imana kandi
tuambie Bwana tena, kama vile waabudiaji wa roho tunakuja mbele yako kukuinua.
nk'uko abahimbaza mpwemu turaje imbere zawe kugushira hejuru.
Acha nda kusema asante mbele ya Bwana kwa yote aliyefanya ndani ya maisha yako.
Reka tangure kuvuga turakoze imbere y'Imana kuko icyo yakoze cyose mu buzima bwawe ntushobora kubiharura,
Hautaweza kusabia wala yale yote aliyefanya kati ya jamaa huwezi ijua, yote aliyoonyesha ndani ya kazi hawezi ijua, yote aliyoonyesha somoni hawezi ijua, aliyekuchunga usiku hautajua.
kuko bijya byose yakoze mu muryango n'ibindi, ibyo yagaragaje mu mirimo ntushobora kubimenya, ibyo yagaragaje kera ntushobora kubimenya, wamwidukeye mu ijoro ntushobora kubimenya.
Ndio maana ukaambia Bwana, nakuja kuinua jina lako, nakuja kusema ngapi unastahili, nakuja kuambia wewe ni Mungu, baada yako hakuna Mungu, na kisha wewe hakutakuwa Mungu.
Niyo mpamvu ubwira Uhoraho ati nje kuzamura izina ryawe, nje kuvuga ndaza kubereye, ndaje kubwira Imana kuri Imana, kuko imirimo yawe nta yindi Mana ihari, kandi wowe uri Imana, uri Imana wenyine mu buryo bwose bw'Imana.
Uko Mungu peke yako katika aina hiyo ya Mungu. Acha tukusifu na tukuinue, kwa kuwa wewe ni mtakatifu, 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 unastahili sifa na utukufu, unastahili inuliwa, unastahili ushindi, unastahili uweza.
Reka tuguhimbaze kandi tugutazire, kuko urera, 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 ukwiye guhimbazwa no gutazirwa, ukwiye gushyirwa hejuru, ukwiye ukwiye gushobora, wowe warwanira ni wowe, warwanira ni wowe, waduhaye ifunguro ni wowe, watugirira ni wowe.
Kamanda wa vita ni wewe, aliyekuchunga njiani ni wewe, aliyetupa chakula ni wewe, aliyekuonyesha neema ni wewe. Haleluya! Tunasema acha uinuliwe Bwana, tunasema acha uinuliwe Bwana. Hatuko kitu, hatujafanya kitu Bwana. Ulisema ukitutenganisha na wewe hakuna tunda tutakayopata. Tukikuwa mbali yako Bwana, hakuna kitu tutakayofanya. Na ndio maana tunakuja mbele yako kutambua jina lako kubwa na lenye utukufu na uwezo. Tunasema unabaki kuwa Mungu tu Bwana, ingaliwa hatukufanyi kama yote ambayo tulikuwa tunatembelea, ingaliwa Bwana hatukupenda, lakini tunasema wewe ni Mungu. Tulikosa vimoja, lakini ulitupatia vingine. Unastahili Bwana, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili mweza yote. Acha tusifu jina lako, acha tukutukuze. Haleluya. Jesus. Jesus. Est-ce que tu peux m'aider là où tu es? Kuweza kumshangilia Bwana kwa makofi, kumshangilia na kishindo kuu, kumshangilia anayestahili.
Komera Imana mu mashyi, komera Imana kunesha kunini, kumukomera amashyi abibereye.
Maandiko inamwita mwangaza wa ulimwengu, maandiko inamwita kiongozi mwema, maandiko inamwita mchungaji mwema.
Ibyanditswe bimuhamagara ati umuco w'isi, ibyanditswe bimuhamagara umurongozi mwiza, ibyanditswe bimuhamagara umwungere mwiza.
Alikuwa kabla ya kila kitu, iko ndani ya kila kitu, atazidi kuwa mwisho ya kila kitu.
Yari ariyo mbere y'ibintu byose, ari muri byose, kandi azokubaho kugeza ku mpera y'ibintu byose.
Utanisaidia kushangilia tena kwa Bwana?
Washaka kumufasha kandi gukomera amashyi Imana, gukomera Imana amashyi menshi, icyubahiro kwa Yesu.
Shangilia na utukufu, sifa kwa Yesu. Haleluya. Jesus. Jesus.
Ivugwa
Kwa wenye hawanifahamu, kabla sisi kuanza somo yetu,
we benshi baba batamuzi, imbere yo gutangura icigwa cacu,
kwa majina naitwa
amazina yitwa
Chamwenda Lubango Nestalin.
Chamwanda Lubango Nestalin,
Nyumbani wananiita Nesta,
muhira wabo bamwita Nesta,
surtout ma petite sœur.
na cane cane mutoyi wiwe w'umukobwa ya mushikiwe, abandi bamwita Alain,
Et wengine wananiita Alain. Alléluia. Na Nestalin ninaitika.
na Nestalin araryitaba,
Je suis célibataire.
aracyari umusiribateri canke ntarubaka,
Alléluia. Je ne suis pas encore engagé
kandi ntarishira mu rutonde canke ntariyemeza,
et je ne suis pas pressé.
kandi ntarapaka,
Donc je ne suis pas au marché. Amen.
kandi ntari kw'isoko.
Alléluia. Tashangilia utukufu wa Bwana.
Mwakomera amashyi icyubahiro c'Imana.
Nous servons Dieu.
Dukorera Imana,
Nous sommes des assiettes de Dieu.
ati turi ibikoresho vy'Imana cyangwa turi isahani z'Imana,
Vyombo vya kazi bure. Amen. Na tunahubiri habari njema.
kandi tuvuga ubutumwa bwiza mu murimo,
Katika huduma tunafundisha zaidi na tunakuwa kidogo na huduma ya unabii.
turigisha cyane.